Serikali imezindua mradi wa Rea awamu ya tatu mzunguko wa pili mkoani Kagera ukitarajia kukamilisha vijiji vyote vilivyosalia. Uzinduzi huo umefanyika katika wilaya ya Muleba ambapo mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini Charles Mwijage ni miongoni mwa watu waliofika katika uzinduzi huo, na hii ni sehemu ya hotuba yake iliyowaacha hoi wananchi na wageni waalikwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunazindua mradi wa Rea awamu ya tatu mzunguko wa pili mkoa wa Kagera. Na mimi Mwijage ni mwenyekiti wa wabunge wote wa mkoa wa Kagera. Mimi ndo mwenyekiti wao. Kwa hiyo natoa salamu za wabunge wote ambao hawakuja Mrunazi kwa sababu moja, kwamba wamebaki Dodoma wanahitimisha bajeti. Ndo tunamaliza bajeti. Kwa hiyo tusingelitoka wote, wakanituma mimi Ekikwata Mpisi. Sasa makamu mwenyekiti wa Rea aliposikia neno lile akastuka. Mwijage Kikwata Mpisi. Zamani chui ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo walitafutwa vijana mashupavu wakawapa kazi ya kuweza kuwakamata chui watu waishi kwa amani. Sasa siku hizi tatizo ni umeme, tatizo ni mashule, tatizo ni barabara, tatizo ni ustawi katika jamii. Wakanitafuta mimi, wakanipa kazi hiyo. Kwa hiyo ndo maana naitwa Kikwata Mpisi. Yaani Mpisi walishakwisha, Mpisi matatizo ya umeme. Na ndo maana najikomba sana mkandarasi kwamba tulisoma wote, alafu yule kwamba nilikawa kwao Iringa na nijua. Na ndio maana shughuli ikaja Omurunazi. Kwa hiyo wakandarasi, niwaambie jambo moja, mtapata ushirikiano Omurunazi, mtapata ushirikiano Muleba, mtapata ushirikiano kwenye wilaya zote kuanzia Kyerwa mpaka Biharamulo, haijawahi kupatikana. Nilikuwa nawaambia mkandarasi, ukisema nguzo hizo pelekeni nyumbani kwenu, hauhitaji crane. Nimekuona una crane, unapoteza pesa zako. Weka nguo hapa, nguzo, mwambie mtu chukua, utakuta nguzo zimeshakwenda. Na ukishazikuta kule mwambie beba, aliyoibeba usiku mchana hawezi kuibeba, lakini watazibeba. Sasa sisemi watazibeba kimiujiza, lakini watu wanataka umeme. Watu wanataka umeme. Kwa hiyo tunawakaribisheni wakandarasi, na niwaombe kama alivyosema waziri Mheshimiwa Kalemani, chukueni namba za wabunge. Ukiona tatizo, mtu wa kwanza mpigie mbunge, kwa sababu sisi wabunge kuna namna tunaongea na wapiga kura wetu wanatuelewa. Hata wakija wawindaji, mimi najua kusema nao. Kuna lugha nyingine hamzijui, mimi nasema nao wananielewa. Na wabunge tabia yao wanapokea simu masaa 24. Nikio kitu pesa tuikala tulinzile simu mtu mweza wapiga kura. Hoja zenu zote nilishazipeleka kwa waziri. Ndio maana mimi siulizi mambo ya umeme, siwezi kuuliza umeme. Akatukuruka shubanka mbone kyatweto mkigusha Bukoba ntere kampeni bati Mwijage naiga kyo mkigusha nkani mpiga ki nkani mpigo munaka go munaka mbwe mwakubona. Kwa hiyo ndio mimi siwezi kuuliza swali la umeme, nitamuuliza Byabato, nitamuuliza Kalemani. Kalemani alikuwa naibu wangu, ndio. Sasa nikaulize spika, namuita Byabato kwanza, simu yangu akijua tu alisai ya Mwijage hawezi kunizimia simu. Kwa hiyo hayo maswali ya umeme mimi siulizi, alafu mimi ni mwenyekiti wa wabunge wa Kagera na yeye ni mjumbe wangu, sasa nitaulizaje? Lakini na nyie mkimuona mumfate mumuulize, ni mbunge wenu. Koja usherera mukazi akaija akashwerwa iwe toragira omushererasi ebyebi ndio bireke nawe ukaja umusherera. Wakandarasi wangu, kazi itakuwa rahisi. Na mkitaka kunifurahisha, unajua mimi nafika mbali. Mimi Mama Samia ananiita majina yangu yote, asilolijua ni la Kikwata Mpisi, lakini Panasonic, propagandist, handsome boy, yote anayajua. Kwa hiyo na nyie wakandarasi mjikombe kwangu mkawapigie debe kule, muje mpate miradi mikubwa, isijengwe na wazungu, ijengwe na nyie wa Tanzania. Watu wanataka umeme. Alafu ngoja niwaeleze tatizo la umeme. Watu wanasema mazuri. Mkuu wa mkoa wakati nakuja nimalize la mwisho. Tatizo moja la umeme, umeme Unasababisha uzazi wa mpango. Yaani umeme ukija unaleta uzazi wa mpango, kwa sababu mama anapoangalia Isidingo baba amelala. Mama anapokwenda kulala baba anaamka anaanza kuangalia Europa na Champions. Kumekucha. Karibu karibu viongozi.